Ni furaha, ni jambo zuri kuwa sehemu ya kusanyiko hili na kupata huu uzoefu wa matumaini kwa ajili ya Afrika. Nimebarikiwa sana na nyimbo ambazo zimekuwa zikitoka katika jukwaa hili. Mara ya mwisho nilipokuwa hapa nilikuwa nazungumzia mada nzito ya sonona, na kama nilivyosema hapo awali, kile ambacho tumekuwa tukifanya katika rangi hizi zote, na kwa kweli sonona lilikuwa kubwa zaidi. Nilitaja kwamba moja ya funguo za kupambana na sonona ni kujifunza namna ya kuachilia na kusamehe. Ni rahisi kusema hivyo, ni kweli, lakini ni vigumu kufanya. Hivyo usiku wa leo nitakachofanya ni kuangalia zaidi katika swala la msamaha, na nimeipa kichwa somo letu, chungu au bora. Mwaka 1844, mwaka 1844 ulikuwa mwaka wa pekee sana. Je, hudhani kwamba ilikuwa hivyo katika historia ya kanisa, historia ya ulimwengu? Lakini nikuchukueni katika nchi ya Ufaransa, kwa mtu ambaye alikuja Afrika, alikuwa anaishi Ufaransa, alikuwa anaitwa Alexander Dumas. Mwaka 1844 alikuwa amemaliza kazi yake kubwa, alikuwa amekwisha andika vitabu. Kujua kwamba Mwafrika ndiye aliandika. Mwaka 1844 aliandika kitabu kinaitwa Hesabu ya Mlima Kristo. Unaweza kuona vitabu na movie fulani ambazo zamana. Ni kitabu na kinachohusu juu ya kisasi. Alikuwa ni mtu mwema ambaye alisalitiwa na rafiki yake. Rafiki yake alichukua pesa, alichukua mke, alichukua kila kitu mpaka akasababisha awekwe gerezani. Na alipokuwa gerezani, baba yake akawa amefariki. Kitu kilichomtunza Audente ni kufikiri kwamba nitatoka siku moja gerezani na kumuua yule aliyekuwa rafiki yangu ambaye sasa ni adui. Aliamini kwamba kisasi ni kitamu, lakini jambo la kusikitisha lina muonjo hasi. Unajua, nyingi kati ya haya maumivu ambayo tunayo, ambayo vinajengeka ndani yetu, vina mzizi wa kawaida ambao ni kupoteza, ni kutokuwa na msamaha. Biblia inazungumzia sana juu ya msamaha, lakini kisa changu bora zaidi juu ya msamaha ni kile ambacho Yesu anatupatia katika kitabu cha Mathayo juu ya mfano wa mtumwa ambaye hakuwa na msamaha. Unajua, katika Mathayo 18 anazungumzia juu ya mtu ambaye alikuwa anawiwa fedha kuliko jinsi ambavyo angeweza kulipa. Na bosi akasema inabidi kulipa, alikuwa anapaswa kulipa. Huyu bwana akasema naomba unipatie muda zaidi. Na huyu bosi akasema usiponilipa nitakutupa gerezani mpaka nitakapolipwa. Huyu mtu akasihi, tafadhali nipe muda zaidi. Huyu bosi akamtazama akasema, tazama, sitakupa tu muda zaidi, nitafuta deni lako. Hebu nataka ufikirie juu ya hilo. Fikiria juu ya madeni yako yote yakiwa yamefutwa. Hakuna deni la nyumba, hakuna mkopo wa benki, kila kitu, ungejisikiaje? Na kwa kweli alijisikia hivyo. Alijitoka katika uwepo wa bwana wake, huyo bosi wake, akiwa anajisikia na furaha. Na anakutana na mtu ambaye alikuwa akimdai pesa ndogo, na akamkamata, akamwambia, tafadhali lazima unilipe ile pesa. Kama usiponilipa nitakutupia jela. Na hakumpatia hata muda. Hivyo huyu bosi akamwita tena alipopata habari. Alipopata habari alichofanya huyu, akamwambia, nilikusamehe pesa nyingi, kwa nini ulishindwa kusamehe pesa kidogo hivi? Na katika Mathayo 18:34 inasema bwana wake huyu akamtupa jela Na akawa katika jela hadi alipolipa senti ya mwisho. Na sasa swali linalokuja ni kwamba angelipaje akiwa jelani? Na anasema hivi ndivyo Baba wa mbinguni atakavyomtendea kila mmoja wenu isipokuwa mmemsamehe kila mtu katika moyo wake ndugu yake. Kwa kweli hamaanishi kutesa. Alichomaanisha ni kweli kuna watu wengi hata hapa leo ambao hawajasamehe. Je, wanateseka? Je, wako jela? Hebu nikuambie, nikuoneshe kitu ambacho kinadhihirisha jinsi Yesu alivyokuwa sahihi. Hebu nipate mtu au ni kila mtu anakwepesha macho. Ninajisikia shinikizo la damu likipanda. Mwenyekiti wa moja ya conferences anakuja. Mwenyekiti wa union hii. Je, unaweza ukaniambia? Je, unaweza kuniambia mashine hii ni mashine gani? Amesema juu ya mashine. Nadhani ni mashine ambayo inasaidia kusaidia. It's a lie detector. Inasaidia kutambua uongo. Nakushukuru. Nakushukuru sana mchungaji. Ni mashine ya kutambua uongo. Hebu nikuulize swali. Inawezekanaje duniani mashine inaweza kutambua kwamba mtu anasema uongo? Mashine wala haina akili. Unajuaje? Unajua unaposema uongo, shinikizo lako la damu linapanda juu. Hivyo unaposema uongo hata mapigo ya moyo yanaenda juu zaidi, na unatoa jasho zaidi, na unapumua, kasi ya kupumua kwako inaongezeka. Na hivyo ndio maana ni vigumu kabisa kudanganya ile mashine ambayo inaitwa polygraph. Hivyo kila kitu kinachoendelea katika miili mara tunaposema uongo, ndicho hicho. Unaposema ukweli hakuna kinachotokea katika mashine ile. Hivyo unaposema uongo ndivyo inavyokuwa. Hivyo katika mashine ile na ni kielelezo kinachotuambia kuna kitu kinachoenda kombo tunapodanganya. Hivyo vivyo hivyo katika swala la hasira na chuki. Unapomwona mtu ambaye unamchukia, ambaye hujamsamehe, basi hapo ndipo ule mwitiko unapoonekana. Kiini cha ubongo wetu, hypothalamus, inatoa ishara kwa kile kichocheo kinaitwa pituitary, mfuko wa kichocheo unaitwa pituitary. Ile inatoka cortisol, unatoa na hivyo huo, hivyo kile kichocheo kinatoa sumu inayosababisha kupigana au kukimbia, na unajua hiyo inasababisha maradhi, na unajua, na hii ni matokeo yaliyo halisia. Tusipoweza kusamehe, sio tu kwamba inatuathiri kimwili, lakini inatuathiri pia kihisia, na tunaweza kushindwa kuamini na tunaweza kushindwa kupenda. Mahusiano katika ndoa, katika jamii vinavunjika kwa sababu hatuwezi kuaminiana, kuamini watu. Hivyo inakwenda katika wanasaikolojia wanasema tunafika hatua ambapo tunapata sonona, na hivyo hatuwezi kutoa hisia zilizochanya katika mazingira kama hayo. Yesu aliposema ya kwamba utakamatika na kuteswa kama usiposamehe, fikiria haya yote ambayo yupo katika miili yetu, ndivyo ilivyo. Tuna vifungo vingi kutokana na ugonjwa kiroho, kinamna ya kihisia, kwa sababu hatuwezi kuachilia na hatuwezi kusamehe. Hivyo alichosema Yesu ni sahihi. Kutokusamehe ni kama kunywa sumu Na ukitarajia kwamba adui yako ndiye atakufa. Haimuumizi adui, inakuumiza wewe mwenyewe, na inakuumiza kwa namna iliyo mbaya zaidi. Hivyo inabidi ujifunze namna ya kusamehe. Kwa kweli Mungu anatupatia fasili ya msamaha wa kweli. Katika Luka sura ya 6 anasema aya 32 na kuendelea, anasema hivi: kama ukitoa kwa watu wanaokupatia, kila mtu anafanya hivyo, hata muovu anaweza kufanya hilo. Ukiwa mema kwa watu ambao ni wema kwako, hilo sio jambo la ajabu. Unajua baadhi ya watu walio waovu sana katika dunia ni wema kwa watu walio karibu nao. Kuna shairi linaloitwa Mama ambalo linazungumzia juu ya uhusiano wa kijana kwa mama yake. Liliandikwa na Adolf Hitler. Na Adolf Hitler alikuwa pia na watu waliowapenda, alikuwa mwema kwao. Na hivyo kuwa mwema kwa mtu ambaye unampenda ni jambo ambalo hata waovu wanaweza kufanya. Lakini mtu anapokuumiza inabidi umbariki. Na naona ukimya. Mtu akikuibia inabidi umwazime. Je, hilo linaleta maana yoyote njema? Kama mtu amekudhalilisha, amekutendea isivyofaa wakati uliopita, uwe mwema kwao. Hiyo ndio ufafanuzi au fasiri wa msamaha ambao Yesu anauzungumzia. Ninajua hauleti mantiki. Inafanya kuwa mbaya zaidi. Yesu anaposema ya kwamba usiposamehe huwezi kusamehewa. Sasa hili ni jambo gumu sana kumeza, sivyo? Na ndio maana nimekuja kukutia moyo. Labda unajisikia vibaya zaidi, lakini nakwenda kukutia moyo, nakwenda kukutia moyo. Kwa sababu wote tunauhitaji ujumbe unaotia moyo. Kwa sababu naamini ya kwamba moyo wa afya, kama tutajifunza kusamehe, kujisamehe wenyewe na watu wengine, twaweza kuwa huru. Hebu tuchukue maneno yanayotia moyo. Na la kwanza ni hili, ni kwamba Mungu anaona tunapokuwa tumetendewa isivyo sawa, na yeye atarejesha. Unajua Mungu anaporejesha hakurejeshi mpaka pale ulipoko. Anaporejesha anakupeleka kwenye mahali bora kuliko pale ulipokuwa kabla. Kama mtu alikuwa ameiba ng'ombe, alikuwa anarudisha ng'ombe 4, wakati mwingine 10. Hii ndiyo fasiri ya kurejesha kwa Mungu anayoitoa. Hivyo tukitaka kuwa na uchungu dhidi ya mtu yule, lazima tukumbuke ya kwamba Mungu atarejesha. Napenda hili fungu katika Biblia, katika Yoeli 2:25, nitarejesha miaka ambayo nzige watakuwa wamekula. Miaka ambayo nzige wamekula. Unajua, hebu fikiri, nzige wanapokuwa wamekuja na kurarua mimea yako, hawawezi kurejesha, wataenda kwenye shamba lingine na kula tena mazao kule. Lakini Mungu anasema hata kama wamekula mazao yako, mimi nitarejesha. Na sio tu kurejesha mazao, lakini nitarudisha miaka iliyowekezwa katika yale mazao. Kuna ambao tunaingia katika shida, tunasema oh, sasa tumewekeza miaka yote katika mahusiano yale, sasa nimeachwa, nimeharibikiwa. Mungu atarejesha. Nimeweka muda wangu wote na rasilimali zote katika biashara hii, Mungu atarejesha. Inabidi tujifunze kukumbuka hilo ili tuweze kusamehe sasa, ili tuweze kukubali kuachia na kusamehe. Najua hakuna mmoja wenu anayetambua jengo hili, lakini jengo hili lipo katikati ya jiji la London. Ni hapa niliishi mwaka mmoja na zaidi nikiwa mwanafunzi, na kwa wanafunzi 700, na nikawa mwenyekiti wa umoja wa wanafunzi. Nilifanya mambo machache katika jengo lile, na wale wenye jengo wakasema tunakupenda Chidi, ukiendelea kukaa hapa Tutakupunguzia gharama ya pango. Hivyo nikasema ndio. Majuma machache baadaye, mmoja wa ndugu wa wale wenye jengo akaingia ndani na wakasema, Chidi, tutampatia yeye badala ya wewe. Na hivyo nikasema kama mliamua kufanya hivyo, basi nitatafuta mahali pengine. Na hivyo marafiki wakasema, mbona uliacha kile chumba kwa bei rahisi ambayo kwa jiji la London ni jambo gumu kupata? Na nikasema Mungu ana mpango kwa ajili yangu. Na wakasema, wewe na Mungu wako. Nikaondoka mahali pale, nikapata pesa kidogo na nikaiwekeza katika pango ambayo ilikuwa karibu na chuo, na nikapata wanafunzi wenzangu wengine wa kuishi nami, na wakawa wanalipa, wanachangia, wakawa wanalipa, wakalipa kiasi ambacho kikasababisha mimi wala nisilipe chochote. Hivyo miaka michache baadaye, kwa sababu nilinunua ile sehemu kwa paundi 90,000, nikagundua kwamba sehemu hii sasa ambayo ilikuwa sasa na thamani ya paundi 300,000. Nilipomaliza chuo na hiyo kiwango kikao kimeongezeka sana. Hivyo nikatumia pesa kufungua mgahawa na nikafungua mgahawa mwingine. Nikafungua mgahawa wa pili tena, na hakuna amina hapa. Sasa je, unadhani? Je, nilirudi katika ile nyumba Notfeld na kuwauliza mlinifukuza? Nilikwenda, je, unadhani nilirudi nikawalaumu kwamba mliniondoa katika chumba kila? Je, unadhani nilirudi kule kuwalaumu ile familia walionitoa katika ile pango la awali? Nisingetolewa katika kile chumba, nisingekuwa na hii hazina yote Mungu aliyokuwa nayo kwa ajili yangu. Mungu alirejesha miaka ambayo nzige walikuwa wamekula, na hicho ndicho anachotaka kufanya kwetu sote. Hatuwezi kukaa na kudumu kuwa na uchungu. Tunapokaa na uchungu, tunakosa yaliyo bora. Hata kama unasimama mbele ya adui, bado anataka kukufanya kuwa bora zaidi. Lazima tuweze kusamehe katika hili. Kila mmoja anaelewa kisa cha Daudi na Goliath. Lakini naweza kusema Daudi alipomuona Goliath hakuwa anamuona kama tunavyofikiri leo. Goliath ni kama vile aliyetumwa kumwangamiza Daudi. Lakini Biblia inasema kitu kingine. Goliath alikuwa kama aliyetumwa kumuinua Daudi, kwa sababu Daudi alipokutana na Goliati aliinuka kutoka kwenye mfugaji tu wa kondoo na kuwa mfalme. Na hivyo wengi wetu tunakabiliana na kina Goliati leo. Tunakabiliana na Goliati wakubwa, Goliati wa afya. Na unapopata taarifa ile kutoka kwa daktari juu ya hali mbaya ya kiafya, tuna Goliati wa kifedha. Habari gani juu ya Goliati katika familia? Kupoteza upendo na kudhalilishwa na kutendewa vibaya katika familia. Hawa ni makina Goliati hawa. Na unaona kabisa hii iko hapa kuniangusha. Lakini Mungu anaweza kutumia hiyo Goliati kukuinua kama Daudi. Hivyo jaribio hilo linapokuja, hiyo hali ya kutendewa vibaya inapokuja, wizi ule unapofanyika, lazima tutazame kama huyu Goliath yuko hapa kuniinua wala si kuniangusha. Tumezungumza kidogo juu ya mambo ambayo ni mabaya kutokea kwa watu wema. Sina majibu yote. Najua kwamba mchungaji Finley atasema zaidi, lakini sidhani kwamba Mungu anaridhishwa na watu wazima, watu wazuri. Anataka kuwa na watu wakuu. Na unapokwenda katika Maktaba na kusoma wasifu wa watu wa zamani. Hakuna aliyekuwa na wakati mwepesi. Hakuna ambaye alisema tu nimetoka katika familia nzuri, nilikuwa na kila kitu mbele zangu. Na haitokei hivi. Inakuja hiyo hali ya kuwa wakuu kupitia mambo magumu. Katika Biblia wanaume na wanawake hawakuwa na wakati mwepesi. Kila mmoja, wote walikuwa na maisha au mtindo wa maisha au matukio ambayo tusingeyatamani. Hivyo Mungu haridhishwi na hali yetu ya kuwa tu wazuri, lakini anataka tuwe wakuu. Na hiyo inakuja kwa namna ambayo inapita changamoto pamoja matatizo ambayo inapitia kwa watu ambao wakati mwingine watakutendea vibaya, lakini Mungu anataka uwe bora. Sasa namna ya kugeuza mbili kuwa nne, hili sio swali gumu. Ni namna ya kugeuza neno mbili la pili hadi kuwa nne. Hebu nilieleze hili. Hebu nikurudishe kwenye mwaka 2009 pale Marekani. Nilisafiri mpaka jiji la Washington kuwepo. Nilikuwemo katika kusanyiko hili, huenda ukiangalia sana unaweza ukaniona pale. Ninaposema nilikuwa mwisho nyuma pale, nilikuwa nyuma pale na nisingeweza kuona. Na nilikuwa ni siku ya baridi sana, siku Obama alipokuwa anaapishwa. Ana uhusiano wa pekee na nchi hii, sivyo? Unajua, unamkumbuka mtu alikuwa anaitwa Tom Mboya? Alikuwa na njozi nzuri sana hapa Kenya na akaenda Marekani. Akasema tunataka tupate wanafunzi walio bora zaidi kutoka Kenya waende katika vyuo vikuu. Na hii kawa wanafunzi wengi wakaenda Marekani, wakaenda kwenye vyuo vikuu kwa sababu wa wazo la Tom Mboya. Mmoja wa watu wa kwanza kwenda Marekani alikuwa baba ya Barack Obama, mmoja wa kwanza kwenda kule, na ndipo tunapata Rais Barack Obama. Nilipokuwa pale kabla ya kuapishwa kwa Obama, katika vyombo vya habari walisema alikuwa anajifunza kuwa rais. Unajifunzaje kuwa rais? Na nimewahi kumsoma wasifu wake Abraham Lincoln, ambaye anaaminika kwamba mtu aliyekuwa kiongozi wa pekee sana katika historia ya Marekani, alikomesha utumwa na mambo mengine. Hakuwa tu kiongozi mkuu, alikuwa mtu mwenye hekima. Alisema hivi, njia iliyo bora zaidi kumwangamiza adui ni kumfanya kuwa rafiki. Huyu mtu mnyenyekevu aliyekuwa mkuu sana wakati wake. Lakini mtu anaweza kuuliza, kilichomfanya Abraham Lincoln kuwa mwema hivi ni nini? Ni maisha. Naweza kusema maisha yanaweza kukupatia mwonekano. Hebu angalia maisha ya Abraham Lincoln. Kama mtoto alifanya kazi, mama yake akafa, akaenda katika biashara ikashindikana, akagombea ofisi moja akashindwa, akaenda katika biashara tena akashindwa, akaenda katika halafu mwenzi wake akafa, aliyekuwa anamposa kwa ajili ya kuwa mke wake, na halafu akapata tatizo la neva, na hivyo hakukoma. Akagombea tena kwa wakili akashindwa. Mara ya mwisho tena akagombea akashinda, akagombea useneta akashindwa, akagombea kuwa makamu wa rais akashindwa vibaya. Nadhani katika wakati huu wanafamilia wangesema, Abrahamu, achana na habari ya siasa, uwe labda daktari au kitu kingine, kitu fulani ambacho, lakini hakukomea hapo. Alirudi tena akajaribu kugombea useneta akashindwa, halafu hatimaye akagombea akashinda urais wa Marekani. Abraham Lincoln aligundua kitu ambacho wengi hatuelewe. Mambo yote hasi yaliyokuwa yakitokea kwake, Hayakuwa yakitokea kwake, yalikuwa yanatokea kwa ajili yake, yalikuwa yanamkuza yeye. Hizo hatua za kushindwa, sio Mungu aliyekuwa akijaribu kumwadhibu, Mungu alikuwa anamwandaa. Watu wanapokuibia, ukiwa na hali hizi za mahusiano zikiharibika, ni kutuendeleza sisi, sio kufanya tushindwe. Na hivi ndivyo hasa Mungu anaturuhusu kupitia matatizo haya, na ndiyo sababu tunaweza kusamehe, kwa sababu tunajua ya kwamba Mungu anatutafuta. Haidhuru ni nani amesimama njiani mwetu, kwa tunajua kwamba Mungu anao mpango kwa ajili yetu. Uhusiano huo ambao uliharibiwa, Mungu anao mpango ulio bora zaidi, ana biashara iliyo bora zaidi, anaweza kurejesha afya yako. Kama umekuwa ukifuatilia katika siku chache zilizopita, umeonyeshwa Mama Finley ambavyo ametudhihirishia jinsi unavyoweza kurejesha afya yako kwa kanuni sahihi. Hivyo kushindwa hakutokea kwa Abraham Lincoln, kulitokea kwa ajili yake. Na kweli hilo ni gumu kuangalia, lakini tukiwa katika mahali sisi tuko mahali pa mtumishi asiye na rehema. Chochote kilicho kidogo ambacho kimeshikilia mioyo yetu inabidi tukiachie kwa ajili ya afya yetu na kwa ajili ya mustakabali wetu. Amina.